Vyakula alivyokuwa nakula, nyumba aliyokuwa naishi, maisha yake ya huko nyuma. Kuna watu hatusingeamini kama ni yeye tunamuona leo. Kuna watu tulikuwa na maisha magumu. Leo mambo yamekunyokea, lakini kule nyuma uliwahi kushikwa mpaka na funza. Huku mnawaita nini? Yes, mpaka vidole vikakosa ushirikiano. Kuna watu kule mlikotokea mlikuwa mnalala kitanda kimoja watoto 6. Na mama anakuwa refari wa blanketi usiku. Yaani kila wakati mama anaamua kesi, mama nini? Amevuta. Mama anakuja sasa, wewe usimvute. Wewe, wewe, wewe. Yaani mlilala kwa tabu. Kuna watu mlikuwa mnakula sima, ugali, sima, yani mboga inakuwa haitoshi. Kwa unakata ugali, unaweka na tera. Unaweka kichwa cha ugali alafu na tera nyuma. Kile kichwa ndio kinachukua mboga inaenda, ili tera linapita lift ya mboga iliyotangulia ili uwai. Yaani mliishi kwa tabu. Niambie, ulikuwa unaenda shuleni umevaa kiatu kimetatuka kule mbele, kinadaka mbu, mosquito kinaita. Unaenda shule, kifungo kipo kimoja, baridi. Unavaa sweta kutoka nani darasa la kwanza mpaka la ngapi? Limechanika kote huku, kila kitu kiko, sweta linaenda namna hii, maana hiyo hiyo ndio sweta, hiyo hiyo ndio handkerchief, ndio kila kitu. Mliishi maisha magumu. Yaani nyama na mchele mlikuwa mnakula wakati wa sikukuu. Paka mama yako ukipakua wali na nyama uliitwa mwizi. Lakini ukipakua mihogo, ndizi, vitu gani, hukuwa mwizi. Kwenye wali na nyama kulikuwa na utakatifu. Maisha. Leo Mungu amekuinua. Mungu amekuweka viwango vya juu. Mungu amekufanya mpaka leo unachagua nyama. Unasema hii ngumu, ngumu. Mpaka umefika mahali unasema soda, hey, zinaongeza sukari mwilini. Hey, hey. Mpaka unasema nyama isiwe na mafuta sana. Daktari amekataza nyama isiwe na mafuta sana. Mayai siwezi kula siku hizi, acha mayai. Yaani Mungu amekuinua mpaka umefika mahali unaanza kumsahau Mungu kweli. Sasa kama unaweza kumsahau Mungu, binadamu wenzako itakuwaje? Itakuwaje? Ndio maana niliwaambia siku ile, wale ambao wanakumbuka, nikawaambia wababa, msitupe picha za wake zenu za zamani. Siku moja zitakusaidia kumdiscipline. Ndio, kwa sababu wakati unamuoa alikuwa anavaa slippers, moja mguu wa kushoto, mwingine rangi nyingine. Akisuka na suka yale mnaita nini? Matuta. Sisi tunasema twende kilioni. Ndio alikuwa amesuka sana. Akikali amekali na kigae cha moto kunyosha nywele. Alikuwa ni maisha magumu. Kuna kipindi ulikuwa unamletea sabuni ile za kwenye packet, anasema asante kwa biskuti. Hajui kama ni sabuni, haelewi. Unamletea mafuta ya lotion, anasema hii nayo ni juice. Hapana, ni ya kupaka. Alikuwa mshamba. Mshamba, lakini ukampenda vile vile, ukasema huyu ni wife material. Huyu nikileta nyumbani nikapiga pamba akara vizuri atakuwa sawa. Ukambeba ukamleta nyumbani. Wengine ukampa na mtaji afanye biashara, ukamfungulia saruni, ukamfungulia duka, ameanza kushikashika tohela. Amesahau. Mpaka anaanza kusema wakiitwa wanaume na wewe uje. Kiburi. Kiburi kinapanda.
Anakuona pale nyumbani kama house boy tu. Unaongea mama nani? Nitaka nani? Unajiuliza. Yaani mpaka kudai maji ya moto. Unazunguka unapita Uthaliva si wapi? Unazunguka, hey, leo kuna baridi. Sasa kwa hiyo ulikuwa unasema nini? Basi tu yani leo. Hey, unaweza kulala bila kuoga. Kwa hiyo ulikuwa unataka maji moto. Kama yapo. Maana kama makana kiburi. Sasa hebu niambie, kama kudai maji ya moto ni tabu. Sasa kwa hiyo yani kama maji ya moto yanadaiwa kwa misamiati, mizunguko, therefore kwa nini nimesemaje? Nimesemaje? Eti mtumishi, nimesema jambo hapo? Nimesema kama maji ya moto kuyapata ni shida. Kifuatacho, yani namaanisha chai anaweza kapata. Mbona mnakataa? Kwa hiyo kwa nini nimesemaje mimi? Kwani nyie ndio wahubiri? Nyie ndio mna notice zangu? Mna syllabus ya somo hili? Ndio mimi nilikuwa nasema sasa chai. Bishop amekataa. Kwa hiyo sikumaanisha chai. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga, mchungaji alisema chai. Kwa hiyo wamama wale ambao wametoka maisha ya chini alafu Mungu akamuinua, ni wachache sana wanaendelea na hekima. Ni wachache sana wanamheshimu mume wake. Wengi wao wanakuwa na kiburi. Usiombe sasa ndio mkatafuta na mfanyakazi akawa ndani. Hai. Kwa mama ndo anakaa kama mdoli wa kizungu wa kuuzia nguo, yani anakaa kikapa. Kwa kila kitu, hey, chai. Baba amesema chai. Yeye hawezi kumhudumia mume wake, hawezi. Yule dada wa kazi ni msaidizi, mwenye kazi ni wewe. Mwenye kazi ni nyie. Ndio maana kuna tutata twa kazi tunapata tabu kwenye nyumba zingine. Yaani utafikiri yani kako kwenye nyumba ya Waarabu. Wale wa zamani, sio hawa wa sasa. Wale wa zamani. Mateso. Katoto kanaamka saa 11 alfajiri, kanalala saa 7 usiku. Wao wako tu kama midoli fulani hivi. Au unataka kila kitu afanye mfanyakazi kwa mumeo. Hivi wa mama, mnawafahamu wanaume kweli? Nauliza, mnatufahamu vizuri au mnatusikia? Muulize huyo mama uliyekaa naye karibu, muulize, unawaelewa wanaume au unawasikia? Hawa viumbe ni hatari. Weka mbali na watoto. Hawa viumbe wanaume. Yaani anatoka kule anakuja na mzigo, unamtuma dada wa kazi, mpaka mzigo. Kanaenda kanampokea mzigo, kanaanza kutumia opportunity. Check it, check it, check it, check it. Alafu na wanaume walivyo wajinga wajinga, siku ya kwanza anakaangalia anasema shindwa shetani, shindwa, shindwa, shindwa. Siku ya pili anakemea kidogo, shindwa. Siku ya tatu anashindwa yeye. Lakini aliyesababisha ni nani? Ni huyu mama asiyejua wajibu wake.
Wewe unamwambia baba nenda kulala kamshushie neti. Baba si nene keke. Baba nene keke. Alafu nikihubiri hivi mnasema tutolee ushamba. Haya, kaa na ukisasa sasa. Kaa na ukisasa upate mke mwenza. Niliwaambia wengine waume zenu hawajaokoka, hawana Yesu, alafu nafanya vituko vya namna hiyo. Linda mumeo. Linda mumeo. Kama chai miminie wewe, hatukiinama kwa kuangalia ni wewe. Kuliko kana miminia chai saa 6 zimesimama hivi. Anakoroga chai, anaacha kuangalia kikombe, anakaangalia kenyewe. Mimi niliwaambia wacha nihubiri bila hekima, nikusaidie mwenye hekima, nikusaidie mwenye akili timamu, nikusaidie. Ndio maana nisema haya mahubiri mengine akina Kokonyo msisumbuke nayo, kina Bishop na wengine watumishi. Kwa sababu nyie mnachunga watu, lazima muwe selective wa maneno. Haya mniachie mimi ambaye mfuniko wa hekima ulipotea, ili nikusaidie. Haya mengine watu hawawezi kusema mpaka tutokee vichaa wa Injili tukunyoshe maelezo ili kuiponya familia yako. Unaweza kachukia tu kadada ka kazi. Siku hizi sikaelewi. Siku hizi kana tabia kameanza, sio wewe ndio una tabia ulianza. Kiburi kimeshapanda. Unaanza kumdharau mume wako. Anaona haka ndio kidogo kana heshima. Kanasema daddy, daddy, daddy. Wewe yani kiburi. Wamama wakishafanikiwa, wamama wengine, sio wote, wengine vichwa vyao ni mbovu. Hasa kudharau kabisa mume wake, anamwona kituko. Ndio maana ninasemaga siku zote kwenye mafundisho, Bishop, ni rahisi mwanaume kukaa na mama asiye na hela kwa miaka yote bila shida. Lakini mwanaume huwezi kukaa na mwanamke bila hela kwa siku tatu tu. Siku tatu tu. Yaani mwanaume ukae huna hela, alafu mke wako ndo anazo. Utaitika abe. Ndio maana nikisema mnasema mchungaji punguza ukali wa maneno. Nawaambiaga wanaume tafuteni hela. Tafuta hela, heshima yako iwe pale. Wako wanaume hamtaki kufanya kazi, hamtaki kujishughulisha. Kama mama ndo katafute vyakula, katafute vitu gani, kasomeshe watoto. Yaani wewe hujui hata mtoto anavaa nguo zimetoka wapi. Paka katoto kanatokea mbele yako unasema, "Hey, kumbe ni wewe Boni. Hey, umependeza leo." Hujui hata nguo katoa wapi. Mama namvalisha, mama namsomesha, mama natafuta chakula, mama nahangaika. We upo tu na trouser. Upo tu. Hujishughulishi. Unashinda humo barabarani kushangaa magari ya wenzako. Hey, hili, hey, Rakimani, hey, hili, hey, hili, hey, hili. Kushangaa magorofa ya wenzako. Hili amejenga mzee fulani yule. Hey. Mwanaume mzima unashindwa kujishughulisha. Yaani kila kitu nataka mke wako akununulie. Nguo imeisha. Ipi? Turauza. Sawa basi nitakununulia, lakini na ile nyingine na imetoboka. Yaani kila kitu afanye mkeo. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kweli? Lakini mimi najua wengine makosa sio ya kwenu. Ulipomkataa Mungu, ulipojitenga na Mungu aliye hai, baraka zote ambazo Mungu alikuwa amekupa zimetawanyika zote. Ndio maana Mungu aliwaonya wana wa Israeli, usiinuke usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mungu atakapokubariki, Mungu atakapotenda mambo makubwa, anasema usiinuke. Wako watu leo kanisani hawaonekani, kisa ana vihela. Alikuwa anaimba kwaya, hawezi tena.
Alikuwa praise, amebaki tu kusimulia ile praise tulianzisha sisi. Unajiuliza kwani sasa hivi sauti imeenda wapi? Ana vihera. Yaani mwingine tu akipewa tu kacheo fulani kwenye kaunti fulani hivi, hawezi kuja kanisani, anakuja kwenye matukio. Mumwambie kuna harambee, kuna nini? Ndio asalimie salimie hapo aende. Hana mpango. Rafiki, mimi ngoja nikwambie ukweli. Mungu hataniwi. Mungu hadhihakiwi. Huwezi kumlet down God kamwe. Yeye aliyekuinua juu atakulet down. Kwa sababu kama ulipanda kwa baraka zake, kama ulifanikiwa kwa maombi, kama ulifanikiwa kwa baraka zake, alafu kamwacha. Ndugu, Biblia haijaficha. Imesema shetani anaenda sio kuleta pepo moja, 7 watakuja kushughulika na wewe. Ndio maana kuna watu wanasema niko na mali zinapukutika, niko na kiki imeenda vibaya, familia yangu iko vibaya. Kumbuka mahali ulipoangukia, mahali ulipomwacha Mungu, mahali ulipoona mambo ya kiroho ya kishamba. Yaani tunapiga kelele hapa tunaomba, kuna watu wanapiga umo wanasema hey, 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 hey. Subiri siku wakinyoshwa na mapepo, watakuja tu. Wanakuja mikono iko juu, niombe, niombe. Wewe si ulisema shetani ndugu yako, si ukae naye, mchongee sofa. Unaanza kukuna usiku unasikia kama pepo, usiku unasikia vitu vinatembea, usiku si vina usiku vitafutie na usafiri basi. Maana tukisema njoo kwa Yesu Kristo, unaona ni ushamba. Tukisema okoka, mpe Yesu maisha yako, unasema ujana huu wakute mimi nimeokoka, maisha haya, hey, ngoja kwanza nile dunia. Utakula dunia wewe, utaiweza wewe? Utaiweza? Hawa unaowaona leo wanaitwa babu, wanatembea center zimekatika. Waliwahi kuwa vijana kama wewe, walivaa zile suruali zetu zile za zamani, na wao waliweka matambara yanaenda chini hivi, wanatembea utafikiri wamehalisha usiku kucha. Hao na wao waliwasumbua bibi zetu, magrandpa ma walisumbua, lakini wako wapi leo? Unafikiri wewe ndio utaishi maisha yako yote? Unajua kuna wakati mwingine akili inakwambia utakuwa kijana wakati wote. No! Kuna wakati maisha yako yataisha, lakini utaenda wapi? Utaenda wapi? Ndio maana kutolewa kuna wazee wamekuwa omba omba, wa kuomba hela. Hey, nipe buku, hey, nitumie jero, hey, nitumie 500. Hey. Unamuuliza mzee wakati wa ujana wote, kumbe vihela vyote alikuwa anakusanya, wadada wanachukua. Anakusanya, wadada wamechukua. Sasa mwisho wamekongoroka. Anajaribu hata kuwaita wale wadada, hey, sababu usitufie sisi hapa. Huna pa kwenda. Ndio maana tunapohubiri haya tunanusuru maisha yako ya baadaye. Ndio. Sisi wazee wenu hapa tulipo, kuna wakati tunasema yani ningekuwa kijana niwe shule ningesoma, lakini ninge haisaidii sasa, tulishachezea. Alafu na wewe Mungu amekupa nafasi ya kusoma. Tena wengine baba zenu wana uwezo, wanakupeleka shule unafanya vitu vya kijinga, wanakupeleka shule unaanza huko kucheza vitu vya ajabu ajabu. Wazazi wako wanajinyima wakulipie fees, na wewe unafika kule zile fees unaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Wengine darasani ndio uendi kabisa, hufiki hata shuleni. Hivi mawazo yako nafikiri ile shule unawasomea wazazi wako? Unajua kuna watu wanafikiri tunapowasomesha kwamba tuna invest, kwamba tutakuja kurudishiwa. Hiyo ni neema. Lakini target yetu tunapokusomesha tunaokoa pressure maisha yetu. Kwa sababu ukiwa na mtoto asiye na kazi, hana shughuli ya kufanya, atazidi kukutesa wewe. Unaingia ndani, radio haipo. Nani? John alikuwepo hapa. Unaingia ndani, TV imeng'olewa. Nani anasema alikuwepo hapa Baraka hapa, alibeba kitu fulani hivi, nafikiri ndio ilikuwa yenyewe. Kwa sababu una shughuli ya kufanya. Tukikusomesha ukawa na kazi yako, TV yangu imepona, kila kitu changu kimepona, tuhela kidogo ambacho Mungu ametupa tunajiria na mwenzangu, hata kama tuna mapengo tutamung'unya hivyo hivyo, lakini tuna amani. Ndio. Sasa wazazi wanataka kujinusuru, wanakusomesha, huna habari.
Wengine wamekuazima na mtaji. Fanya biashara, pesa zote unahonga wanawake. Kila kabinti kakifika hapa kakirembwa macho, oh, umekapa. Kengine kanakuja utafikika na kufa kesho, oh, unakapa. Kengine nako mwisho kaduka kanaisha pole pole, alafu nakuja hapa, mniombee duka langu haliendelei. Majini yale unayoyafuga yale. Wewe una mashetani wewe unayapa hela kila siku. Unasema haliendelei. Niliwaambia siku moja ushauri, nikasema kijana, kama kichwa chako ni kibovu kina virus, yaani ukiona wanawake unaisha, usifanye biashara inayohusiana na wao. Usiuze viatu, sijui nywele, mawigi, sijui kope, perfume. Usiuze hivyo. Badilisha biashara, anza kuuza mawe, anza kuuza kokoto, anza kuuza mbao. Akija pala karembo ya macho, mwambie nikupimie kokoto. Amen. Kwa hiyo pointi yangu usiku wa leo, utakapofanikiwa usije ukamwacha Mungu. Ndio maana hakuna kanisa la Deliverance hili linanibariki sana, watumishi wa Mungu walioko pale. Kuna mijitu pale iko na vyeo vyao, mijitu mikubwa serikalini, lakini ukilikuta linaabudu mpaka unasema ni yeye huyu, ni afisa huyu au ni mapacha? Akiwa kazini kwake utamkimbia, akiwa kanisani anagaragara. Kwa nini? Mungu aliyempandisha lazima iheshimike, lazima iheshimike. Mungu aliyekuweka viwango vya juu lazima muheshimu. Lakini kuna mtu yenu anapewa kacheo kadogo kwenye street, huwezi kuja kwenye ibada. Kaduka kako kameongezeka tu kidogo, huwezi. Umeanza kushikashika tu hela, umenunua na kagari kamoja kamtumba, ndio unazungusha funguo, huwezi kuja kanisani. Jamani, wengine walikuwa mabinti wazuri kabla hawajaolewa, wanaabudu, alipoolewa tu amepotelea kwenye masufuria, kwenye masahani, humuoni kwenye ibada, humuoni. Alafu anasema Mungu, mchungaji, ombea familia yangu, mume wangu haeleweki. Wewe ndio hueleweki kwa sababu umemwacha Mungu. Mtakapofanikiwa, anasema msije mkamwacha Mungu. Amen. Wangapi wanasema Mungu ukinibariki sitakuacha? Kunyosha ni rahisi tu. Kunyosha rahisi. Ndio maana siku moja nikasema kama isingekuwa namna gani, wakati tunawaombea mafanikio tungekuwa tunamaliza na sentensi hii: Baba, pima kwanza vichwa vyao. Wale ambao wana virus wa kukuacha wakifanikiwa, wache wapambane na hali zao, tuendelee kuwa nao kanisani kuliko, yani, ngoja nimalize kwa maneno haya. Ukiona baraka zinakuja kwako, wakati mwingine jiulize swali hii, linaweza kuwa la kijinga lakini likakusaidia. Jiulize swali hizi, hizi baraka nani amezileta na kwa kusudi gani? Kwa sababu kuna baraka zingine shetani anaona kichwa chako kilivyo kibovu, anajua hiki ukikipa pesa nyingi kitaacha kusali, anazimwaga hela kwako, nakuta tu, haya, nimepokea baraka za Bwana. Ukiona baraka zinakutenga na Mungu, hizo uwe mashaka nazo. Yaani ukiona umeanza kupata vihela unapunguza ibada, unapata hela unapunguza maombi, unapata hela vitu vya kiroho unaanza kuachana navyo. Zingine hela hazitoki kwa Mungu, ni mitego. Kwa nini baada ya kufanikiwa usionekane kanisani? Kwa nini baada ya kufanikiwa huna habari na ibada? Na wengine wamekuja hapa, wamesikia tu Mgogo anakuja, yule tunamuonanga kwa social media, leo tunaenda kumuona live, tukimaliza crusade na yeye tumemalizana naye, humuoni tena kanisani. Sasa kuja kumshangaa Mgogo. Mgogo sio katuni kwamba ukimshangaa ndio inaisha. Mimi ni Mtumishi wa Mungu ambaye natamani injili yangu ikupatanishe na Mungu aliye juu. Natamani injili yangu ikurudishe kwa Mungu ambaye miaka mingi umemwacha, miaka mingi huna habari. Na leo tuliomba Mungu akulete. Tuliomba Mungu akulete tuseme na wewe. Wewe uliyemsahau Bwana, huna mpango naye. Hebu naomba jioni ya leo usiondoke bila kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Usiondoke bila kusema Yesu ni Bwana. Usiondoke bila kuokoka. Usiondoke bila kusema Yesu nisamehe. Kweli nimekuacha kwa muda mrefu, ninatubu na kurudia kwa upya. Maana wengine mliwahi kusali huko nyuma, uliwahi kukata shauri huko nyuma, lakini umerudi nyuma, umekuwa mtu wa ajabu. Mungu ametutuma tuje tuseme na wewe umrudie Mungu wako. Mungu ametutuma ili tuje kwa ajili yako. Wengi waliopita hapo wamekusindikiza wewe, wewe ndio mlengwa. Ndio maana hata hivi nasema moyoni mwako nasema ni kweli, Mungu ameniona mimi. Nimemwacha Mungu muda mrefu. Wokovu haumo kwenye maisha yangu. Nafanya vitu vya ajabu. Lakini Mungu bado anakupenda, upendo wake uko juu yako. Angalia, pamoja na madudu yote amekulinda na wachawi. Pamoja na madudu yote amekuokoa na ajali mbalimbali. Pamoja na madudu yote kuna magonjwa. Unajua umewahi kushikwa na corona mara tatu wewe? Umewahi? Umewahi? Maana sisi wa Bongo, wa Afrika, pakuwe tight ndo naenda kupima. Lakini mara ngapi umejikuta unaamka mwili umenyong'onyea, sijui nini, ukasema leo. Alafu Mungu akakuponya, corona ikaisha. Unaisikia tu redioni kuna watu wanakufa corona, na wewe unasema wanakufa. Wakati kwako imepita mara hizi. Mungu amekunusuru. Unajua kwa nini? Biblia inasema Mungu afurahii kifo chake mwenye dhambi. Alijua ipo siku utakutana na injili hii. Ipo siku utatengeneza maisha yako. Ipo siku maisha yako itakuwa salama. Uone gharama za kuweka matenti yote haya, kufunga maskrini yote haya, kutafuta makamera yote haya, kuagiza watumishi kutoka Tanzania. Sio rahisi. Gharama zote hizi Mungu amegharamia kwa ajili yako. Na leo ulikuwa una mpango wa kuja hapa. Kuna nguvu imekusukuma, umejikuta uko ndani ya tenti. Kuna nguvu imekuvuta. Wewe ulikuwa una mpango, na wakati najengwa hapa uliapa kwamba hutakaa ukanyage. Lakini umekanyaga siku ngapi hapa? Nguvu za Mungu ziko juu yako. Mungu anakupenda mno. Nikieleza upendo wa Mungu juu ya maisha yako, hata wewe ni shahidi. Magonjwa yaliyopona pona kwako, wengine waliondoka nao, ambao wana uwezo, wana madaktari wao, wana specialist, wameenda mpaka India, wameondoka. Wewe unameza vipanado tu. Ndio. Wengine maisha yetu ni magumu. Mahali unapolala wewe, tukimlaza mtu kesho ataamkia hospitali. Mahali unapolala wewe. Ndio. Yaani mahali unapolala wewe, wenzio hawezi kusurvive. Maji unayokunywa wewe, hujawahi kuchemsha. Ndio, vyakula vingine unakula viporo. Vimechacha kabisa. Unapasha unakula, tumbo liko sawa. Unang'atwa na mosquito mpaka wanageuka ndugu zako wa damu, wanakaa ukutani. Wamenyonya damu yako, wanakaa ukutani, wanakuwa ndugu wa damu. Lakini huumwi na malaria, huumwi na nini, unaua tu hao mbem bem bem. Kesho uko kazini, uko sawa. Upendo wa Mungu ulio juu yako wewe. Yaani wakati mwingine Mungu anasema nifanye nini kwa kiumbe huyu anielewe na mpenda kwa viwango vya juu. Alafu huna habari naye, huna mpango naye, hata tukiita watu waje kukata shauri wewe unafyona unaenda, huna habari. Rafiki, neema ya Mungu ina kipimo chake. Ina kipimo chake. Tusimame. Simama mahali ulipo. Inamisha kichwa chako. Tafakari upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Anasema mtakapofanikiwa msiingiwe na moyo mbovu wa kujitenga na Mungu aliye hai. Anasema vitu vyako vitakapoongezeka, moyo mbovu usiinuke ndani yako ukajitenga na Mungu aliye hai. Na leo nataka niombe kwa ajili yako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako chini,